Umri usikushinikize ukachukua maamuzi ambayo sio sahihi, kwa sababu ndoa ni taasisi ambayo itakugharimu wewe na yeye. Kwa hiyo cha msingi zingatia pia usahihi katika unachokifanya. Msikilize Mungu sana kuliko kuyasikiliza mawazo yako. Msikilize Mungu sana kuliko kuyasikiliza mawazo yako. Unajua mimi ni kushauri kitu kimoja. Mawazo yako yatakuonesha umbo la nje, lakini Mungu atakuonesha umbo la ndani ambalo ndio muhimu. Mshirikishe sana Mungu kuliko kuyapa nafasi kubwa sana mawazo yako katika swala la kuoa. Umbali wa safari yako kimaendeleo inategemea mtu uliyemuoa. Narudia tena, umbali wa safari yako kimaendeleo inategemea umemuoa nani. Huyo uliyemuoa atakufanya uende mbali au ukwamie njiani. Narudia, huyo utakayemuoa anaweza akakutengenezea barabara nzuri kwenye mafanikio au anguko kwenye maendeleo yako. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kuzingatia kwamba mtu ninayeenda kumwoa ana mchango gani na mtazamo gani kuhusu maendeleo yetu ya baadaye. Hapa imaanishi kwamba ana shilingi ngapi au ana pesa kiasi gani, hapana, ila kuna mtu ambaye ana mawazo ya kimaendeleo.